Dickson Job, one of the best center back in Tanzania, playing at Young African Sports Club, and of course he is just now. Hoja ya msingi ni kwa nini Dickson Job hajaitwa ama hajajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars kuelekea kule Azerbaijan. Hoja ni nini hasa, ni tatizo ni nini ama sababu kubwa ni nini ambayo imemfanya mchezaji huyo nyota wa Tanzania kuto kuitwa ama kuto kujumuishwa kwenye kikosi hicho? Of course kumekuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti, mitazamo ambayo mingine ni positive na mitazamo mingine ni negative, lakini the fact that kumekuwa na mambo ya ajabu sana katika mpira wa Tanzania, kumekuwa na mambo ya kisiri sana katika mpira wa Tanzania, na of course moja kati ya vitu ambavyo vinafeli kwa uongozi wanaosimamia soka la Tanzania ni kukosekana kwa honesty na trustship. Of course hakuna ukweli, lakini pia hakuna ile hali ya, of course inazungumzia ukweli na uwazi wamekosekana kwa viongozi wa soka ndani ya hii nchi, ndio maana wakati mwingine husababisha pia kutokuendelea kwa soka. Na katika swala la hilo la Dickson Job, inasemekana alikataa kufa, aligomea mechi pale nchini Ivory Coast katika michuano ya AFCON, kitu ambacho pia watu kimewapa maswali mengi sana. Kama aligomea mechi ni kwa sababu gani mchezaji huyo asihusishwe ama taarifa zake zisitolewe wazi ili Watanzania wajue, kwa sababu Watanzania ndio watu ambao wanalipa kodi, Watanzania ndio watu ambao of course wanachangia timu ya taifa, na ni tabia tu ya pengine ya kawaida kwa nchi ambazo zimeendelea kuelezea changamoto ya mchezaji ambayo ameifanya, kwa sababu mwisho wa siku wanaoumia ni Watanzania ambao wanaisupport timu yao kwa namna moja ama nyingine. Na hili ni tukio ambalo limefanywa katika mara baada ya, of course ni kama wiki mbili tatu zimepita baada ya michuano ile ya AFCON kutamatika. Leo hii mara baada ya kikosi kuitwa, tunaambiwa ya kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Dickson Job asiitwe ni utovu wa nidhamu ambao aliuonyesha huko. Sasa kuna mantiki gani au kuna maana gani kama mchezaji ameonyesha utovu wa nidhamu, lakini pia akaomba msamaha ili aweze kusamehewa? Sasa kama mchezaji ameomba msamaha na amesamehewa, ni kwa nini sasa kocha usimjumuishe mchezaji huyo kwenye kikosi cha timu ya taifa? Ni nini hasa changamoto iko wapi hasa? Of course ni vitu ambavyo kimsingi havi make sense, havileti maana nzuri na ni kama ni ushamba fulani katika mchezo wa mpira wa miguu, inakuwa haileti maana kabisa. Uongozi ambao unaendeshwa na watu ambao wana akili timamu, wamekaa darasani, wamesoma, wamesomea mpira, wana experience kubwa, wanaendesha soka katika minajili ambayo ni of course ni kama minajili mibovu hivyo ambayo haiwezi kujenga soka la Tanzania kulitoa eneo moja kulipeleka eneo jingine. Katika uongozi kitu kizuri kwanza ni kuwa trust, kuwa mkweli, lakini pia kuwa honest, of course uwe muwazi, waweke watu, toa taarifa kwa umma katika hali ya uwazi, watu wafahamu ya kwamba kuna moja mbili tatu yanaendelea hivyo, watu wanajua namna gani ya kuhandle swala hilo, na si inafikia wakati mpaka wachambuzi na dadisi wanahoji kwa undani, wanafuatilia, wanafunua mafaili, mwisho wa siku ndio watu wanasema ukweli kwamba oh, changamoto ilikuwa kitu fulani.